Akauzwa. Alipouzwa bahati nzuri, lakini hiyo yote ilikuwa mchakato wa kuelekea ukuu. Akaenda pale kwa Potifa. Alikuwa mfanyakazi wa renki ya juu sana kwenye serikali ya Farao. Yusufu akawa msimamizi wa nyumba ya Potifa. Lakini Yusufu akili zikamrejea, nitafanyaje uovu mkuu namna hii, nimtende Mungu wangu, nimkosee Mungu wangu? Akaamua kukimbia. Lakini nowadays watu tunataka kuwa wakuu. Challenge kidogo tu imekuja hapa, unasema okay, nikimkatalia ataniona mifano. Kwa hiyo tunafanya vitu ambavyo vinatuondoa kwenye njia. Ndio dunia tunafikia, tuko tayari kufanya chochote kukatisha safari ya ukuu ambao Mungu ametukusudia. Tuko tayari kulipa gharama, kufoseki vingine kwa ajili ya Mungu, ili Mungu atuendeshe kwenye utaratibu wake, atupeleke alipotukusudia, kwa sababu ndo anaijua ramani. Kama hatuko tayari, tusijidanganye jamani, huu ukuu tunaokusudia tuuache. Tufike mahali tumjue sana Mungu ili tufikie mahali pa hii dunia inaogofya. Kuna watu wamejiwekea mipaka, kuna klasi wameiweka, hawaruhusi watu wengine kuingia kwenye hii klasi. Watu wengine muendelee kuwa washirika tu na watumwa, ila kwenye level hii ni sisi tu, na aliye nacho ataongeza. Lazima uende na Mungu, umjue Mungu wako, Mungu wako akupeleke kule akakutambulishe.